Asante sana ndugu yangu kwa siku njema ambayo Mungu ameiandaa, na ninaona una furaha sana unaposhika kikombe cha ushindi. Kwa hakika tungeanza tuambie na majina yako na tuambie hasa hapa ni wapi tuko.
Watazamaji, kwa majina naitwa Davis Chomba Mugera, pastor katika Stars for Jesus Community Chapel pale Njathaini. Mahali tuko hapa saa hii ni Thika Bible Baptist Church ambayo iko mahali kunaitwa Thika Makongeni.
Asante sana. Naona mchungaji, umesema wewe ni mchungaji wa Stars for Jesus, na ninaona una furaha sana umeshika hiyo kikombe. Hebu tuambie kikombe kilikuwa cha ushindi wa nini?
Naam, tuna furaha sana kama wanakwaya wa Stars for Jesus Ambassadors of Christ Choir. Leo tumekuja mahali hapa kuwakilisha kanisa yetu katika mashindano ya kanisa karibu 40 za Kibaptisti ambapo tuliimbuka kuwa washindi na tukawa na nafasi ya pili. Hongera kwa Ambassadors of Christ Choir.
Hongera sana, hata mimi nasema hongera. Na ni juhudi gani ambayo mlitia ndio mkapata hiyo kuwa nambari ya pili?
Kusema kweli, hii imekuwa kazi ya ngumu sana, ambapo tumeona hata pasta wetu akijitolea, akatafuta hata mwalimu wa kwaya, nao wanakwaya wakajitolea kuja pale kufanya practice. Imekuwa kazi ambayo sio rahisi, lakini kwa neema ya Mungu tumeshinda.
Labda ukigusia, umesema ya kwamba imekuwa si kazi rahisi. Tugusie tu changamoto ambazo umepitia wakati mnapomfanya mazoezi.
Naam, mazoezi tumekuwa tukifanya masaa ya jioni baada ya ibada, ambapo unaona watu wengi kusema kweli kubaki kwa kanisa inakuwa ni ngumu kidogo, na ingine tunafanyia tunaenda masaa ya jioni na wengine wetu tunatoka mbali kidogo. Kwa hivyo nikisema ni kazi ngumu, ni ile kujitolea wakati na pia mahali tunatoka kulipa nauli kufika pale na kujitolea sisi wenyewe, maana tunatafuta ushindi na tunataka kutukuza Mungu katika nyimbo.
Asante sana. Katika huo ushindi wenu wa namba pili, matarajio yenu ilikuwa gani katika ushindi?
Naam, samahani.
Oh, samahani.
Naam, samahani. Hata ukisikia penye sauti yangu inapotea, nimeng'ang'ana sana hata nikiwa na mafua, lakini matarajio yetu tulikuwa tukuwe number one, maana pastor alisema hii ni nafasi nzuri, na sisi tunaitwa stars. Stars ni nyota, na tulikuwa na matumaini ya kung'aa hapa, lakini hata hii nafasi tumepata imetutia moyo katika ile ushindi ambayo inakuja next year, tukuwe number one.
Ni jitihada gani ambazo mnataka kuweka wakati mnaenda mshindano mwingine ndiposa mkuwe nambari la kwanza?
Naam, katika uamuzi wa judges ambao kulikuwa na missionary wawili na msichana moja, kuna zile comments wameandika kwa zile findings kulingana na vile tulipresent. Kuna nafasi moja mbili ambazo tunafaa tutie bidii. Kwa hivyo katika presentation yetu tutajaribu tuweke mioyo yetu, tuweke emotion kwa hiyo practice na mind yetu na roho zetu zikuwe pale, hii ile maneno tunasema kwa wimbo ikuwe ndio tunaisikia kwa roho yetu.
Asante sana.
Yeah.
Kwa kuna uongozi ambao tumepata juzi juzi mpya nadhania wa kwaya, unaona inawapelekaje huo uongozi mpya?
Yeah. Yeah. Uongozi mpya kusema kweli, tukiongozwa na bibi ya Pasta Tabitha Kiriungi na Caribbean ama Jendishu, wamekuwa wakiweka mikakati mizuri sana, wanaonyesha seriousness katika hii kazi, hata ingawa sio kazi rahisi kukusanya watu. Wakati mwingine unaona ni ngumu, watu wataki kukuja, lakini wamejitahidi sana na kutia watu moyo ili wakaweza kukuja pale tufanya practice.
Asante sana kwa wakati wako, na labda la mwisho nikimalizia, ni nini unaweza himiza hata wale wanakwaya wanataka kujiunga na wale bado wangetaka kufika siku ya leo hawakuweza kufika na walikuwa wamejitayarisha, labda ikakuwa na shida kidogo ya kufika mahali hapa?
Kusema kweli tulikuwa tuna expect kwaya nyingi zaidi, lakini ni dhahiri ya kwamba labda waliogopa kushindwa, lakini kulingana na wahenga walisema asipokubali kushindwa sio mshindani. Ningewahimiza ya kwamba hii ni nafasi nzuri sana pia ya kutukuza Mungu na kusifu Mungu, na ni njia pia ya kuinteract na makanisa mengine ambayo iko na hii imani ya Kibaptisti. Kwa hivyo ni vizuri watie bidii ili tuweze kushiriki pamoja mwaka ujao.
Asante sana Pastor Davis kwa wakati wako mwema na Mungu akubariki.
Amen.
Zidi kuendelea hivyo na mbele ukimtukuza Bwana na ukimuinua, sababu inastahili si kumwimbia tu tupate taji, lakini hata tupate taji ambayo ni la uzima wa milele na milele.
Amen. Amen.
Amina, asante sana.
Asante.